Hatukuwa pamoja actually kipindi tunarekodi, ila alikuwa anapata nafasi ya kunisikiza kwa sababu kipindi anarekodi yeye mimi sikuwepo, na kipindi mimi narekodi pia hakuwepo, ila kipindi tunafanya final ya wimbo tulikuwa pamoja. So kuna sehemu ambazo tulikuwa tunashauriana kuweka hivi na hivi. Mimi sio mzoefu sana wa nyimbo za Kiingereza, na mara nyingi Tanasha akiwa akitoa nyimbo zake anakuwa kidogo mwenzangu anapiga sana lugha ya kigeni. Kwa hiyo kulikuwa na mtihani kidogo kwenye kuelewana. Ila namshukuru Mungu nilicheza nafasi yangu ya Uswahili, alicheza nafasi yake ya Kiingereza. Kwa kujifunza naweza nikaongea uongo, ila moja ya kitu ambacho nilikigundua kutoka kwa Tanasha baada ya kuwa na Mazo na ukaribu naye tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja, ni mtu ambaye ana ubunifu, anaweza akaimba melody zake mwenyewe. Unaweza ukamwambia kitu yake akiongezea nyama nyama zake, yani akakiongezea udambu zaidi kikawa kizuri. Anatengeneza, anaandaa, anaandika, naweza nikasema anaunda melody zake. Kwa hiyo yeye tayari ana muziki wake wa kwake.
Sio niko karibu sasa hivi. Mimi Wasafi ni nyumbani kuanzia inaanza mpaka sasa hivi. So na sisi wa Tanzania tumechukua jiko kwenu. Kwa hiyo huyu ni wifi, so I have to support her. So niko kwenye support na nampenda. That's why niko hapa.
Itakiwa tu tuna ngoma tayari, eh? Nadhani kuna kitu ikatokea, ucheleweshaji wa utayarishaji. Kwa hiyo kwenye EP sijatia mkono wangu, na pia hata kwenye albamu yangu ambayo inakuja hapo this February pia hajabahatika au hatujabahatika kufanya kitu kimoja, lakini mbeleni inshallah, yeah.
I released my first songs about 3 years ago, hata kabla I met Diamond and his team.
Kuwa kuna nyimbo ameshirikisha, lakini pia kumpa ushauri mzuri wa kibiashara mziki, kwa sababu mziki sio kuimba. Sisi kama WCB tuliamua mziki kufanya kwa biashara.
It's a love song. It's a love EP. I feel like it's the love season. February is around the corner. Valentine's is around the corner. So it just talks about love and happiness and vibes and dancing and fun. So yeah, that's what you can expect on the EP.
Ikiwa kama mwanaume na faraja kuona wanawake wanafanya vitu tofauti tofauti ambavyo vikubwa vitavyoleta sifa na heshima, especially nyumbani kwetu huku East Africa.
Nikiwa around musicians and you're passionate about music, it even drives you more kuifanya.
Kupitia Wasafi TV, pia kupitia TV tofauti tofauti ambazo pia zitakuwa zinarusha, so watu watazame na watazame kuna kitu gani, that's all I can say.